Hili lilikupata mwaka gani?
Na kama miaka 12 sasa hivi.
Miaka 12. Dawa ulianza mwaka gani?
Baada ya kugundua tu
Hapo hapo ukaanza dawa.
nikaanza dawa.
Okay. Katika ufahamu wako, wakati unaanza dawa, safari ya mwaka mmoja ya kuanza dawa, kitu gani ulikiona kimekuja, kitu gani ulikiona kimeondoka kwa maana ya afya yako? Na kama unajua kwenye vipimo si vibaya ukaniambia.
Awali CD4 zilikuwa zimeshuka, kwa hiyo nilikuwa napata sana na majipu. Kwa hiyo
Zilishuka unamaanisha zilikuwa ngapi?
zilikuwa 40.
Zilikuwa 40.
Ndio.
Okay, ndani ya miezi 6 ziliongezeka ngapi?
Ziliongezeka zikafika 70.
70, kutoka kwenye 40 mpaka 70 ndani ya miezi 6.
Mpaka 70. Yeah.
Viral load ilikuwa kiasi gani?
Yani
Yaani virus kwenye damu walikuwa wengi kiasi gani?
hiyo kwa kweli sikumbuki.
Ukumbuki. Miezi 6 zikaongezeka hizo. Kwa mwaka mzima, jumla ya mwaka mzima
Baada hapo siku nani hawakuwa wananipa majibu ukipima, kama walikuwa wanaandika tu wenyewe, hawanirudishii.
Hawakupi majibu. Ndani ya safari ya miaka 12 umebadilishiwa dawa mara ngapi na kwa sababu gani?
Sijawahi kubadilishiwa dawa. Nilikuwa na meza zile za asubuhi na jioni. Yeah.
Hadi leo unameza asubuhi na jioni.
Nilisitisha.
Ulisitisha?
Kwa kweli ilikuwa zinanipa shida sana. Yeah. Ilikuwa zinanipa shida sana.
Ulisitisha kwa muda gani?
Kama miaka 2 imepita.
Kwa sasa hivi una miaka 2 hujala dawa.
Sijameza dawa kabisa.
Unapochukulia dawa walisemaje juu ya jambo hilo?
Walinipigia pigia simu lakini sikuwapa majibu ya aina yoyote. Ili niliwaambia tu kwa nimehamia kutoka mkoa mmoja nimehamia mkoa mwingine. Yeah.
Kwa miaka hiyo ambayo ulikula dawa, kitu gani hasa kilikuwa kinakutesa yani au kinakupa shida
Kwanza nilikuwa natoka sana majipu.
wakati unameza dawa?
Yeah.
Majipu.
Toka majipu sana kichwani mpaka sasa hivi ukiangalia na baadhi ya alama. Ilikuwa inanisumbua sana. Alafu ulikuwa ukimeza zile dawa. Sababu mimi ni mhangaikaji, sio mtu labda useme na ofisi. Lakini ilikuwa siwezi kukaa masaa mawili ukuta nalala, yani unasinzia tu popote umekaa, kama umekaa kama nilikuwa nimekaa kusubiri unywe chai, mimi tayari nilisha
Shasinzia. Na kazi zetu hizi inakuwa ngumu.
ni ngumu.
Okay. Kwa hiyo siwezi kupata taarifa ya viral load yako ilikuwa kiasi gani. Siwezi kupata taarifa yoyote tofauti ya hizo CD4 tu kwa muda huo wa miezi. Na hizo changamoto ulizokuwa unapata ukiwaambia walikuwa wanakushauri nini au wanakupa dawa gani?
Walikuwa wananipa na zile za kuna dawa fulani wananipa, ilikuwa kama za kidogo zile kama zile za Panadol nini. Nitoka kidogo kwa kweli zile dawa.
Na zilikuwa zinakusaidiaje ukizitumia?
Kwa kweli zilikuwa zinisaidie.
Zilikuwa zikusaidia.
Zilikuwa zinisaidie.
Oh.
Zilikuwa zinisaidie.
Lakini uliwarejeshea, yani ulirejesha mrejesho, jamani mnanipa dawa lakini hazinisaidii.
Hata sikufanya sababu nilikwenda hivyo nika Muhimbili, kutoka Muhimbili nikaenda nani Tumbwi pale, kwa hiyo sikuona mafanikio. Kwa hiyo nikaona nilikuwa nazidi kuteseka. Kwa hiyo nikaona bora nikaacha, lakini nilipoacha nikaona niko safi. Ndio.
Safari leo ni ya siku ya ngapi unakula dawa ya T.R.Msigwa?
Nilianza tarehe 9.
Tarehe 9.
Ndio.
Leo tarehe 14.
Na nne.
Tofauti ipi umeipata ndani ya siku hizo chache ambazo umetumia dawa?
Kwanza nilikuwa ninajiwashwa sana.
Mm.
Sasa hivi niseme ukweli siwashwi.
Mm.
Yaani ilikuwa mabadiliko makubwa sana. Yaani ilikuwa kila saa ukikaa,
Mm.
sasa hivi ukweli siwashwi. Niseme ukweli. Baada ya siku 3 ya 4, ya mabadiliko yamekuja kwa ghafla sana.
Mm. Mm.
Yaani yamebadilika haraka sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Kazi yako hasa ni nini?
Kazi yangu mimi sasa ni fundi ujenzi.
Ujenzi wa nyumba hizi.
Ndio.
Mm-hmm. Na changamoto zipi ulikuwa unazipata kwenye? Halo. Ngoja nitatizama, kuna kazi kidogo nayo hapo. Wakati wanakuwekea afu ndio nitawaambia tena. Tatizo hili uko na mwenza wako au ni la kwako peke yako?
Ni la mwanzo wangu tuliachana, ambao ndio walionipa hii shida. Kwa kabla ya kuachana sikujua kama kulikuwa kuna hii shida. Kwa baadaye tulikuwa kama mwaka na nusu hivi miwili ndio nikaja nikagundua hii shida.
Mm-hmm. Wakati hamjaoana mlipima?
Hatukupima.
Kwa nini unasema yeye ndo kakupa?
Naam.
Kwa nini unasema yeye ndo kakupa? Na wakati hamkupima kabla ya mjaanza ziara yenu?
Baadaye nilikuja kusikia kutokana kwa rafiki zake. Walinishauri nenda ukapime kwa sababu mwenzio tulivyoachana na mtu ambaye yuko naye, ambaye alikuwa naye kabla wewe na alikuja kurudia naye sio mzima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni baada ya kuniambia hivyo nikaenda kucheki, nikakuta kweli tayari na shida.
Mm-hmm. Una shida.
Yeah.
Mm. Okay. Hamkubahatika kuzaa naye au vipi?
Naam.
Hamkubahatika kuzaa?
Tulizaa naye, lakini mtoto alipata ugonjwa wa pneumonia akafariki ndani ya, yani kama hivi tunavyoongea asubuhi tuliamka, kaenda kwenye shughuli zangu na yeye akaenda shughuli zake, kwenye saa 4 tukapigiwa simu mtoto
Mm. Mm. Amefariki.
amefariki. Kwa alipata ule ugonjwa wa kukauka ule.
Kukauka.
Yeah.